Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama ameziomba asasi za kiraia kuwa mdau mkubwa kwenye mchakato wa utekelezaji wa miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali, hasa ujenzi wa bomba la mafuta linalotoka Hoima nchini Uganda hadi mkoani Tanga. Waziri ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa sekta ya uzinduaji mikoani iliyoandaliwa na Baraza la Uwezeshaji la Taifa na Asasi ya Haki Rasilimali mkoani Shinyanga.
Lakini kikubwa tunachokifanya ni kuhakikisha wananchi wanahabarishwa fursa ambazo zitakuwepo, kwa sababu kwenye roadmap ukiangalia bomba litakuwa na vituo mbalimbali, labda vile pumping station, lakini vituo labda vya matengenezo na vituo vingine vya namna moja ama nyingine. Sasa katika maeneo hayo yote ambayo bomba litapita, lazima wananchi wajue nini ambacho wanaweza wakashiriki kukifanya kujijengea uchumi, lakini kushiriki katika ujenzi wa mradi huu mkubwa wa kimkakati kama tunavyofanya kwenye miradi mingine ya serikali katika nchi. Sasa leo tumekuwa nao wananchi wa mkoa wa Shinyanga, lakini na baadhi ya wadau kutoka katika mikoa ile mbalimbali. Tumeshakutana na wadau katika mkoa wa Tanga, lakini kikubwa zaidi ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu tumejipanga. Tunachokitaka ni kwenda mkoa mmoja baada ya mwingine, mikoa yote tukutane na wadau na hasa wafanyabiashara. Tunaamini kabisa wafanyabiashara wakiunganika pamoja wanaweza wakachukua fursa za kutosha sana kwenye huu mradi na wakahakikisha kwamba uchumi wa taifa letu unaendelea kubakia, unaendelea kukua kwa kutumia miradi hii ya kimkakati.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainab Telack ameongeza kuwa mkoa wa Shinyanga utanufaika kwa mradi huo kwa kuwa bomba la mafuta litapita mkoani humo na kutakuwa na kituo kikubwa cha kuongeza kasi ya msukumo wa mafuta katika wilaya ya Nzega. Hivyo wadau wasaidiane kwenye kuwajengea uwezo wananchi wachangamkie fursa.
Kwa sababu viongozi wa mkoa wengi sasa hivi wameshajitolea kwenda kujifunza kuangalia Kahama kituo kile kinafanyaje kazi. Swala la pili lilikuwa ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kupitia mitaji, mifuko ya uwezeshaji. Sasa hivi Tanzania tuna mifuko ya uwezeshaji 46 ambayo inasaidia maeneo mbalimbali. Mifuko mingi iko kwenye eneo la ruzuku, mifuko ambayo inasaidia wananchi kwa kutengeneza miundombinu ya kiuchumi. Kwa mfano mifuko kama mifuko ya barabara, mifuko ya elimu, mifuko ya umeme vijijini na kadhalika. Hiyo ni mifuko ya ruzuku. Lakini mifuko ambayo inatoa mikopo kwa wajasiriamali bado imekuwa na changamoto. Na changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo ni mitaji. Mitaji yao ni midogo. Kwa hiyo kwa sababu mitaji ni midogo, wanapenda kutoa mikopo midogo midogo, lakini vile vile wanatoa mikopo kwa kupitia vikundi.
Aidha, wadau mbalimbali wametoa maoni yao kuhusu mradi huo na kusema sera ya local content ndio nguzo muhimu ya kunufaika na miradi ya kimkakati, huku wakiomba kutungwa kwa sheria madhubuti.
Naitwa Fredina Saidi, ninatoka wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga. Kwenye swala zima la habari za uchimbaji, Shinyanga kuna madini yanapatikana hasa Kishapu.
Yaani nimejengea uwezo wananchi, hata wanawake ambao walikuwa hawawezi kumiliki pesa sasa hivi wanamiliki pesa, wana maduara, wanachimba, wanapata pesa, na bahati nzuri wanawake hao hao wana brand. Kwa kweli nimeshukuru kwa elimu niliyoipata.
Katika sekta ya uziduaji na kuangalia uwajibikaji katika sekta hii ya uziduaji ambao ni sekta.